Hii leo tunazungumzia swala la muziki na uongozi ama utawala. Wakati ambapo wanamuziki wanapoimba na kutaja masuala mbalimbali kuhusiana na uongozi, kuhusiana na wanasiasa, je, huwa unashawishika? Huwa unapata ari ya kutaka kupigania haki zao, haki zako kunradhi. Hapa studioni niko naye Rufftone ambaye atatueleza jina lake kamili, Roy Mwathi, sio?
Roy Smith Mwatia.
Oh, Mwatia, sio Mwathi.
Mwatia, Mwatia ndio jina kamili.
Naam.
Naam. Yes.
Na tayari namuona pia Ben Githae ameingia studioni akijitayarisha tu, atakuwa anaungana nasi muda mfupi kutoka sasa. Kama una swali lolote kutoka kwao, swali ambalo unataka kuwauliza, unaweza kutuma swali hilo kupitia nambari 22422 ama kupitia mtandao wa Twitter @mkapombe, @CitizenTV Kenya, ukitumia hashtag SemaNaCitizen. Kumbuka pia tuko na mwenzangu Rashid Abdalla ambaye yuko Dandora. Yake unaweza kuwasiliana naye kupitia @Rashid Abdalla. Rufftone, kuna huu wimbo ulioimba, Mungu Baba Tuwaomba, ulikuwa unalenga nini haswa?
Naam. Naam. Kwanza lazima nianze kusema asante sana kwa kunialika kwenye studio. Wimbo ulitokea kwa sababu ya tashwishi ambayo tulikuwa tunapata kukumbana nazo kama taifa la Kenya. Unakumbuka mwaka wa 2007 kulikuwa na vita vya mchafuko wa kisiasa, na nikaona kama wanamuziki tulijaribu kufanya jambo. Sasa nikaona heri kuzuia kuliko kuponya. Sasa wakati tulikuwa tunaelekea uchaguzi mkuu, nikaona ingelikuwa jambo la busara kuandika wimbo ambao utatumika kama kizuizi ili kuwahimiza vijana wasijihusishe na mchafuko wa vita vya kisiasa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu naona yale mikakati ambapo nilikuwa najaribu kuweka yalipata kutoa matunda na wengi walishawishika.
Kwa hivyo wengi walishawishika.
Na wewe pia.
Na walikuwa wanakuambia nini wakati ambapo walipoona unafanya muziki ambao ni tofauti kidogo na ule muziki ambao walikuwa wamekuzoea nao wa Injili?
Hapana, mimi wangu bado ni wa Injili. Unajua sasa Injili ina sura nyingi. Sasa hapo watu ukiangalia kwenye chorus ya ule wimbo inasema, Mungu Baba tuomba uilinde nchi yetu tuishi kwa upendo. Nilikuwa nimechoka, tuseme tu nilikuwa nimechoka kuona kwamba watu wameweka miradi, watu wameweka tuseme biashara tofauti tofauti, nazo zikaporomoka. Unajua kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Sasa nikaona kama kioo cha jamii, unajua wasanii sisi ni vioo ya jamii. Nikaona ni vema pia tuweze kuhimiza vijana ambao ni asilimia kubwa nchini ili wapate kuchagua yule kiongozi ambao wanamfurahia. Lakini kukura si kurarua. Kura ni kuweka tu ile kadi kwenye debe alafu unangoja matukio. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wimbo ilipata kuwashawishi na mpaka leo hii inazidi kuwashawishi Wakenya, hasa vijana.
Naam, Ben Githae, asante sana kwa kuungana nasi hii leo.
Nashukuru.
Wengi sana sana haswa wakati huu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana wanakukumbuka kwa ule wimbo wako Uhuru Ruto tano tena. Unadhani wengi walishawishika na huu wimbo wako kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta?
Wengi sana, karibu wote ambao waliousikia na walikuwa wanampenda Uhuru walitokelezea wakaenda wakapiga kura, kwa sababu huo wimbo ulikuwa unawasukuma. Kuna ule msukumo walisukumwa naye na wimbo mpaka wakaamka mapema
Kwenda kupiga kura.
wakaenda kupiga kura.
Na wewe mwenyewe ulipokuwa unaimba huu wimbo, ulikuwa unaamini unachoimba ama ni kazi tu ulikuwa unafanya? Mtu amekupatia kandarasi, amekulipa, kwa hivyo unaimba wimbo?
Unajua ukilipwa na mtu ufanye kitu ambacho haukipendi hutafanya, na hata kama utakifanya, utakifanya kama hujitolei. Lakini mimi nilikuwa na huo mwito ndani yangu kwa sababu nilikuwa napenda Uhuru Kenyatta na hata saa hii nampenda. Ikifika wakati mwingine nitokee, bado nitatoa ingine kama hiyo.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakufurahishwa kuwa ulikuwa unapigia debe upande mmoja wa siasa, haswa wakati ambapo kuna wengi ambao wanasikiza nyimbo zako za Injili. Ulichukulia vipi kauli kutoka kwa wale ambao hawakufurahishwa?
Unajua katika maisha ya mwanadamu hakuna pale katikati. Hata Biblia inasema usikue hot na usikue baridi. Lazima ukuwe na msimamo fulani. Wakati unasikia watu wako kwa Mungu ni kwa sababu wamekataa kwa shetani. Na wakati unasikia watu wako kwa shetani ni kwa sababu wamekataa kwa Mungu. Mimi nilikuwa Niko kwa Uhuru na kwa Jubilee ndani. Kwa hivyo sikuwa sana najihisi watu watasema nini, kwa sababu hiyo ilikuwa ndani yangu.
Naam, Rufftone, kwa upande wako ni kuwa hukupata nafasi ya kumwimbia mwanasiasa ama kwako wewe unafanya muziki tu wa kuelimisha jamii kuhusiana na haki zao?
Naam. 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 Kwangu mimi ninasema mimi ni balozi wake Mwenyezi Mungu. Nikipata uzito ama mwito umeweza umewekezwa ndani ya moyo wangu ama kwa fahamu zangu, mimi nitasimama. Kama hivi leo nikipata kupata uzito fulani ya kwamba Mwashirima yeye ndio anapasa kuwa tuseme kama ni women rep, mimi mradi nimeomba na nikasikia inaelekea upande wako, mimi nitakwambia na nitasimama nawe. Vile vile nikisikia Ben Githae ndiye atakuwa kanjora, hivyo hivyo tu mimi nitasimama na
Na utamwimbia wimbo
siwezi sema kumwimbia. Mimi ukiniangalia vizuri si kuimba wimbo wa kusema Rais Uhuru Kenyatta ako hivi na vile, lakini naam, lakini pia unajua sasa hapo ndio penye unapata watu wanajaribu kusema kuwa Mkristo imaanishi wewe si binadamu.
ama upande huu mwingine wa Raila Odinga?
Ukiangalia kwenye Biblia kuna viongozi wengi walijitokeza. Hata ukiangalia kwenye Biblia kuna Mfalme Sauli ambaye wana wa Israeli wenyewe walimchagua. Kisha mwenyewe akamwasi Mwenyezi Mungu. Naye wakati ilikuwa ni Prophet Samueli alikuwa anamlilia sana akisema, sasa kwa nini unamwacha huyu? Mungu akasema, nimepata kijana mtoto mdogo ambaye anafuata ama anapenda, ananipenda mie, nimepata yule ambaye ananiamini. Hata Mwenyezi Mungu pia ana msimamo, na unaweza ukaona kwamba Daudi alikuwa anachunga huko msitu, watu hawamfahamu, lakini Mungu alimchagua kama bado mchanga, na kweli baada ya miaka karibu 40 Daudi akaja akawa mfalme. Kwa hivyo mimi nasema hivyo hivyo tu, hata Kenya kuna wale ambao Mungu ameweka mkono juu na kuna wale ambao pengine wakati wao hujafika, lakini mimi nikiomba nisikie, nimesema kama ni Ben ama ni Mwashirima, mimi nitasimama kinaga ubaga na niseme nasikia upako iko juu ya huyu na nitasimama naye.
Na
Na hapo najua kwa sababu unapata kuna wengine wanasema hapana, utaudhi wale wa upande ule mwingine. Mimi nasema kila mtu ana uhuru wa kuchagua na kusimama na mwanasiasa, na hiyo ni pia haki yako ya kusimama. Ukiona kama sera za mtu fulani hazifai, una sababu ya kusema mimi simsimamii kwa sababu ya sera zile. Ukiona zinafaa, mwanamuziki usikuwe kigeugeu, simama na utangaze msimamo hadharani. Najua Juliani kule kwingine amenoa panga, lakini tutapambana hivyo hivyo.
Ben, kulingana na kile ambacho amesema kuwa kama unahisi upako wa kumshabikia mwanasiasa fulani, kuna pia swala lingine ambalo linajitokeza baadaye wakati ambapo watu wanaanza kulalamika kuhusu utawala ulioko. Je, huo unachukua hatua gani? Unaona kama unaweza kuimba wimbo wa kuhamasisha wananchi kuwa hivi ndivyo unaweza kupata haki yako, ama hivi ndivyo unavyoweza kuwashawishi hawa viongozi waweze kufanya kazi katika njia inayostahili?
Wacha kidogo nikurudishe kwa historia ya Biblia na ya dunia. In history, uongozi wote ambao ulikuweko, kulikuwa na msanii alikuwa anahusika. Wakati Wanaisraeli walikuwa wanatoka Misri, hiyo ilikuwa ni kitu very political, kwa sababu utawala wa Misri hawakuwa wanataka. Miriam alikuwa pale, so wakati wanataka waende hii direction, ni Miriam alikuwa anatunga nyimbo. Tukifika wakati wa Joshua, ili wazunguke Jericho, ni wasanii waliongoza. Wakati wa Jehoshaphat, wakati alikuwa naenda vita, ni wasanii waliongoza. Hata wanajeshi waliambiwa wakae nyuma, wasanii waongoze. Katika historia ya slave trade, kuna zile nyimbo zilitungwa za kupingana na slave trade. Kuna zile zinaenda swing low, swing chariot. Wakati wa apartheid South Africa, ndipo ulisikia kina Miriam Makeba wakakuja na nyimbo zingine zikuwa freedom, we cry for free, na zingine release, we miss you Mandela, hizo kama hizo. Wakati wa Mau Mau, kwa sababu kila wakati kwa government, good governance, bad governance, wasanii wanahusika. Na ile ina inspire wasanii ni ile iko saa hii. Kama saa hii yale mambo ambayo yako saa hii ya handshake, tangatanga na nini, Ndivyo unasikia kuna hizo nyimbo sasa zimeanza kutokea. Kwa hivyo wakati government inaenda hivyo, inachochea msanii kutoa kitu, kwa sababu utunzi inachochewa na kitu. Na sana sana inachochewa na siasa ama na dini ama na utamaduni. Hizo zote zinachochea. Kwa hivyo tukisikia tu government inaenda vibaya, sisi tutaenda na tutunge nyimbo. Na watu wengine watakasirika, wengine watapiga makofi, kwa sababu wakati msanii anaongea mambo ya unga, kuna mtu mahali anakasirika. Lakini yule anachomwa na hiyo bei ya unga, anasikia nimepata mtu wa kumtetea.
Naam, Raf, tukiangalia taifa jirani kama la Uganda ambapo sasa mbunge ambaye alikuwa mwanamuziki Bobi Wine akiwa anateseka, lakini alifika uongozini kutokana na ile aina ya muziki alikuwa anafanya.
Naam. Naam. Naam.
Je, unadhani kama taifa la Kenya wasanii wa humu nchini wamefika katika hadhi hiyo ambapo wanaweza kutetea wananchi hata kufikia wakati wa kukamatwa?
Naam. Naam. Naam, kwangu mimi naweza nikasema Kenya inajulikana kama taifa tajika kwa kuwa kipaumbele kwa mambo kadha wa kadha. Nitakupa mfano. Saizi tuko na mbunge ajulikana kama Charles Jagwa ambaye ameingia kwenye bunge.
Njagua.
Niko na rafiki yangu pia anajulikana kama KJ ambaye ameingia katika bunge na alianza kwanza kwa kujulikana, misingi yake alitokana kwa maana ya usanaa na usanii. Na Kenya mimi naweza nikasema hivyo, na tunapata kupata funzo hili kutokana na manchi ambazo zilienda mbele yetu.
Naam.
Ukimwangalia kama yule kiongozi wa kwanza wa Marekani Ronald Reagan alijulikana sana kwa usanaa. Ukiangalia rais wa Haiti alikuwa msanii mkubwa sana kule na saizi yeye ndio kiongozi. Vile vile wa Madagascar alikuwa DJ, saizi yeye ni kiongozi.
Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger, hao ni wachache tu ambao tunataja. Sasa ukiona hivyo inamaanisha Kenya ilikuwa imesalia nyuma kidogo. Lakini ukiona kuna watu na wasanii kama mimi Ben Githae na wengine wengi, imefika mahali sasa hatutaki kusema tu apart from music what else do you do? Sisi tunasema tunajihusisha, tumejitosa kwenye uwanja wa kubadilisha nchi hii, iwe ni kwa nyimbo, iwe ni kwa usanii. Tuko na wasanii wengine ambao washatutangulia, lakini hatutabaki nyuma, na wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Naam, Ben, wale wasanii wa humu nchini ambao wameweza kufika katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, wengine wanahisi kama wamesahau kile ambacho walikuwa wanaimba. Unakubaliana na kauli hiyo?
Well, siwezi sema wamesahau, lakini majukumu maybe inafika mahali inawazidi.
Yamebadilika.
Kwa sababu tuseme mtu kama Jaguar ama KJ hawezi akaenda show wakati anaongojewa akapeane check za CDF. Kwa hivyo jukumu ndizo maybe zinawapita, lakini kama mtu kama Jaguar amekuwa very active. Niliona juzi wamefanya song fulani na Prezo, na ukiona anafanya hivyo ni kuona hajaacha hii kazi kabisa.
Naam, sisemi kuhusiana na kuacha hii kazi ya usanii, nazungumzia ile masuala kama kwa mfano ule wimbo ambao Jaguar alikuwa amefanya wa Kigeugeu.
Utetezi.
Ukimwangalia sasa hivi, je, amebadilika ama amekuwa mwanasiasa tu kama wale ambao alikuwa anawaimba?
Sasa siwezi sema amekuwa kigeugeu kwa sababu ameingia kwa siasa, lakini amepata platform mpya. Vile alikuwa anasema kwa muziki, sasa anaweza kuimplement akiwa kwa bunge. Alikuwa anaongea vile watu wanateswa, nilimwona amefanya song fulani, watu wakiteswa sijui wapi, sijui huko kwa mitaa. Sasa hiyo mambo alikuwa anaongea, ako na nafasi mzuri sana ya kuitimizia wananchi sasa.
Naam.